Mange Kimambi amechapisha taarifa inayomhusisha mtangazaji mkongwe wa michezo Tanzania Maulid Baraka wa Kitenge kwamba ametangaza kutoa mahari na anahitaji kuoa mke wa pili, kwa mujibu wa ripoti ambayo Mange Kimambi alikuwa ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Taarifa hizi zimeenda mbali zaidi na kuwafikia watu wake wa karibu. Kuna baadhi ya watu ambao wameonekana kama kushangazwa pia na namna ambavyo baadhi ya mambo yamekuwa yakipelekwa na mambo mengine ambayo yamezungumzwa kumhusisha Maulid Baraka wa Kitenge. Habari hizi za kidakudaku fulani hivi zinaendelea na zinaenea kwa haraka sana. Sasa kocha mchezaji Maulid Kitenge anasema kwamba habari zinatembea mtandaoni kuwa yeye ametoa mahari. Anasema habari hizo ni za uongo, na kama ingekuwa kweli anataka kutoa mahari basi angesema yeye, kwa sababu hilo ni jambo la kheri na wala sio jambo ambalo linazungumza katika muktadha wa ubaya wa namna yoyote ile. Sasa Maulid Baraka wa Kitenge ametolea ufafanuzi katika mazungumzo maalum na E-Media ama EFM katika sehemu ya kile ambacho anakizungumza pia hapo kwenye YouTube channel.
Nimelazimika kutoa ufafanuzi huo kwa sababu nimeona ni habari za kidaku, na unajua habari kama za kidaku hivi huwa zinaenea kwa haraka sana, kwa sababu ndo vitu watu wengi wanavyovipenda. Nikasema uzushi huo basi tuutolee ufafanuzi. Kwa hiyo hilo sio la kweli, na kama kutakuwa na kweli, kwa sababu swala la kama kuoa ni swala la heri. Hilo swala nitalisema mimi mwenyewe kama bwana kuna hili, lakini huwezi kukaa na kutunga tu kwamba bwana nimepeleka mahari sehemu wakati sijapeleka mimi mahari, sijapeleka mahari popote. Huo ni uongo, ni uongo tena wa asubuhi. Kwa hiyo nimetaka upuuzwe uongo huo kwa sababu hapa ni mjini, unajua watu siku hizi wamekuwa na njia nyingi za kujitafutia pesa. Pesa inatafutwa hata kwa kutunga tu uongo. Alafu mimi si nipo, siniulize basi, mimi nipo. Mbona unakuwa ni upande mmoja tu, unachukua kitu unapaisha, unasema bwana hivi. Niulize basi mimi bwana, Maulid vipi, kuna hiki na hiki, si ndio ilivyo? Kwa hiyo usitake kutengeneza tu pesa kwa kutumia majina ya watu, kuchafua watu, si sawa. Yani hii si sawa. Kwa hiyo nikaamua kusema kweli nifafanue. Kwa hiyo puuzeni tu bwana, uongo mwingine huo unazidi kabisa. Yani maana hata kama maji basi kama unga baki umeutia mwingi kwenye maji basi maana inakuwa sasa sio ugali, inakuwa ni tope tupu. Puuzeni jamani. Kama litakuwepo hilo jambo mimi mwenyewe nitasema. Kwa hiyo hakuna.
So huyo ni Maulid Baraka wa Kitenge akikanusha taarifa ambazo zimemhusisha yeye kuhusishwa kwamba amekwenda pahala kutoa mahari ili aweze kuchukua jiko, kama ambavyo Mange Kimambi ameweza kuripoti kupitia kwenye application yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na hata kwenye app yake. Una chochote cha kushare kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.